Programu ya kumaliza malaria Zanzibar wakishirikiana na kamati za shehia za kuimarisha usafi na kuondosha mazalia ya mbu wamefanya usafi katika shehia za Kikwajuni Bondeni, ikiwa ni moja ya maadhimisho ya siku ya malaria Afrika. Maadhimisho ya siku ya malaria Afrika ambayo hufanyika kila mwaka ifikapo tarehe 25 Aprili kwa Zanzibar mwaka huu yataadhimishwa tarehe 22 katika ukumbi wa Idrisa Abdul Wakil Kikwajuni. Akizungumza na waandishi wa habari wakati wa zoezi la usafi, mkurugenzi wa kinga na elimu ya afya Dr. Fadhil amesema kuondosha uchafu wa mazalia ya mbu ni muhimu katika kumaliza kabisa maradhi hayo ifikapo mwaka 2023. Dr. Fadhil amesema kiwango cha malaria Zanzibar sio kibaya, lakini baadhi ya maeneo hasa ya mkoa wa Mjini Magharibi yanaonekana kuongezeka kwa maradhi hayo,
Hasa katika maeneo haya ya Mjini Magharibi. Kuna maeneo likiwemo hili la Kikwajuni, kiwango cha malaria kimeongezeka vile vile, lakini kuna na wilaya ya Magharibi A nayo imeongezeka, kiwango kimeongezeka pamoja na Magharibi A. Kwa ufupi mkoa huu wa mjini na Magharibi. Na jitihada zetu sasa hivi mbali na zile za kawaida ambazo tunaendelea nazo, lakini vile vile zina target au zinalenga katika maeneo haya.
Hata hivyo, ameeleza kuwa wagonjwa wengi wanaogundulika kuugua malaria wengi wametoka nje ya Zanzibar ama Wazanzibari waliosafiri nje ya Zanzibar kwa shughuli zao mbalimbali. Amewashauri wananchi wanapoona dalili za kuugua malaria kwenda vituo vya afya kwa ajili ya kufanyiwa uchunguzi na kupatiwa matibabu ili kuwanusuru wananchi wengine kuambukizwa maradhi hayo.
Gundua katika kipindi hichi kwamba wagonjwa wetu wengi karibu 60% wanatoka aidha wametoka nje ya Zanzibar au Wazanzibari walienda nje na wakapata malaria kule. Sasa hii inathibitisha kwamba kiwango chetu kizuri, lakini bado tunahitaji control kubwa zaidi kwa wanaoingia na wanaotoka. Kwa hiyo ngiwashauri sana wananchi kwamba kama mtu alijiona kwamba alitoka nje ya Zanzibar akaenda Dar es Salaam au pahala pengine popote, alafu akirudi akisikia tu dalili, basi huyo ni vizuri kwa wananchi wasikae na maradhi haya, wakiona tu dalili waende kupima hospitalini na wasitumie dawa bila kupata vipimo vya kitaalam ili kujijua kwamba wana malaria.
Kaimu meneja programu ya kumaliza malaria Dr. Faiza Abbas amesema ameamua kuunda kamati za shehia za kuimarisha usafi na kuondoa malaria ikiwa ni moja ya njia za kuihamasisha jamii kushiriki katika mapambano hayo.
Kuhamasisha jamii kuhusiana na masuala mazima ya kufanya usafi. Tunajua malaria inasababishwa na mbu ambaye mazalia yake huwa katika sehemu ambao kuna madimbwi ya maji. Kwa hiyo tuko hapa kwa ajili ya kufanya usafi na pamoja kuondoa mazalio ya mbu ambao husababisha malaria. Tunajua kwamba kwa eneo hili kwa mwaka jana liliripoti wagonjwa wengi wa malaria. Kwa hiyo jitihada za serikali na wizara ni kuhamasisha na kuhakikisha kwamba jamii inashirikishwa katika swala zima la kuondoa mazalia ya mbu.
Afisa uhamasishaji programu ya kumaliza malaria Zanzibar, Dr. Mwinyi amewataka wananchi wanaogundulika kuugua malaria waweke anwani zao kamili, kwani wanakuwa wanafanya ufuatiliaji kwa kila mgonjwa ili kujua maendeleo yake na afya za majirani zake.
Tuna principal kwa kila mgonjwa wa malaria lazima afuatiliwe katika ngazi ya kaya yake. Sasa atapoenda hospitali tunamtaka mara nyingi aeke address yake, zile anwani zake, kuwa anakaa pahali fulani, majina yake matatu, lakini vile kama ana jina la utani, eneo analotoka, lakini vile vile namba ya simu. Kwa hiyo hizi sisi zitatuelekeza kuweza kufuatilia katika yale makazi yake kwa lengo la kuondosha mazalio.